Kwa sasa tathmini, wataalamu wa tathmini wapo chini ya WDL, wanaendelea kufanya shughuli hizi. Shughuli wanazozifanya ni kwa ajili ya maisha yetu sisi. Tunaomba mtoe ushirikiano mkubwa sana, kutoa taarifa, kushirikiana nao, kuishi nao vizuri, ili kusudi waifanye kazi yao wakiwa katika hali ya amani na usalama, ili kusudi kukamilisha kazi hiyo. Kazi hiyo ni muhimu sana kwetu. Wale wote waliobainika na kufanyiwa tathmini hiyo wataingia kwenye orodha ya malipo bila gubuza au urasimu wowote. Wao wenyewe, mali zao zilizopotea, mashamba na kadhalika. Sisi kama viongozi wa serikali, kazi yetu ni kuhakikisha wakati wote mnakuwa salama. Jukumu hili amepewa WDL, viongozi wetu wa mgodi. Wakikamilisha hiyo tathmini, basi malipo bila urasimu wowote, malipo ya fidia yatatolewa kwa wahanga. Lingine, wananchi muendelee kutoa ushirikiano kwa serikali yenu, lakini pia serikali za mitaa kupitia mkurugenzi mtendaji na halmashauri kwa ujumla. Huku sasa yale yalibainika si maeneo ya makazi ya watu ambayo yako salama. Tumeona leo hii imetutokea, lazima tujipe pole, lakini imekwisha tokea. Sasa ni sehemu sasa ya kujifunza vizuri kupitia changamoto hii ambayo tumeipata. Mkurugenzi mtendaji amekwisha tenga eneo kubwa la kutosha wahanga wote kupatiwa ardhi katika eneo ile kwa ajili ya kujenga makazi. Tukae katika eneo hilo ambalo serikali imeona ni salama zaidi kwa ajili ya uhai wetu. Kwa hiyo yote haya yataenda sambamba, kulipwa fidia, lakini pia kupata eneo ambalo litakamilisha hiyo fidia kwa wale waliopoteza makazi na wengine. Sio ruhusa kwa mtu yoyote au watoto kuonekana wanacheza pale, kwa sababu bwawa lile sasa hivi ni hatarishi, lina tope kiasi cha kina chake kinachozidi mita 3 mpaka 6 kwenda chini. Hivi basi kama mtu au mtoto au kiumbe chochote hai kitapita pale, usalama wake utakuwa hatarini. Ukizama katika bwawa lile, manake huwezi kuonekana. Kwa hiyo kutakuwa na vizuizi vya muda mfupi kuzuia eneo lile lisipitike, kwa sababu kwanza eneo lile litakuwa halina kazi tena za kibinadamu.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa.
Changamkia side hustle ndiyo dili.